Kwa taarifa hizi kwa ishara. Baadhi ya Wakenya walionunua nyumba za bei nafuu eneo la Kariokor wanalalamikia kucheleweshwa kwa mradi huo na wanakandarasi aliyepewa kazi hiyo na serikali ya kaunti ya Nairobi. Mradi huo ulioanzishwa mwaka wa 2019 ulitarajiwa kukamilika mwaka jana, ila kwa sasa umefikia asilimia 46 ya ujenzi. Na kama anavyoarifu Gatete Njoroge, wawekezaji waliolipa kati ya shilingi milioni 3.8 na shilingi milioni 2.7 kumradhi, wanadai majibu kuhusu lini watamiliki nyumba zao.
Unapopita eneo la Kariokor jijini Nairobi, majumba haya yanaonekana wazi. Ni mradi wa ujenzi wa mtaa wa Jeevanjee, nyumba 1500 zikiwa chini ya mradi wa nyumba za bei nafuu. Ila kuna shauku miongoni mwa wawekezaji waliowekeza kati ya shilingi milioni 3.8 na shilingi milioni 2.7, kwani mradi huo ulitarajiwa kukamilika mwaka jana na umekwama kwa muda sasa.
Tukiambiwa tuje site visit, tunapata project iko pale pale. Kila tukija project iko pale pale. Miaka miwili iliyopita tumekuwa tukikuja for site visit, tunapata hakuna maendeleo yoyote. Tunazungushwa, mara tunaambiwa kuna wiring, electric wiring inafanyika, mara sewer system is being fixed, lakini tukienda round hatuoni.
We finished our payment 2023. Nothing has taken off. We are seeing this project as a white elephant.
Wawekezaji hao waliwekeza kupitia vyama vyao vya ushirika kwa kulipa asilimia 10 kabla ya kukatwa pesa kila mwezi kwa miaka mitatu.
Kwa mfano nilikuwa nataka kurudi kusoma, lakini nikasema wacha nisitishe masomo yangu mwanzo. Nilikuwa nataka nijiongezee masomo yangu, lakini sasa nikasema wacha nisitishe masomo, nikishapata nyumba nimalizane na masuala ya nyumba, huenda sasa nikakwenda nikarudi shuleni nikasoma, sasa labda nikapata ile shahada yangu ya uzamifu, lakini kwa sasa siwezi kuendelea.
Mradi huo ambao Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alizuru mwezi Mei mwaka 2020 ulikuwa wa kaunti ya Nairobi.
Ni project ya County Government of Nairobi. Tuli advertise, tukatafuta contractor mwenye aliweza kukubaliana na zile aspirations tulikuwa nazo kufanyisha hiyo kazi. Zile timelines tulikuwa tumekubaliana na contractor, hajaweza kustick to those timelines.
Madhia anasema malalamishi ya wawekezaji yamewafikia na wamemwagiza mwanakandarasi aliyepokea malipo kukamilisha mradi katika chini ya mwaka mmoja.
Kama serikali tungependa, kwa sababu ile date ambayo contractor ametaja kitu kama 2025, early 2025. Lakini tutakaa chini tuiweke on record na tukubaliane. Sisi tungependa hizi nyumba zisipitishe 2025. That contract has terms and conditions. So we will be using the power that we have within the contracts to enforce the new timelines.
Kufikia sasa, ujenzi wa nyumba hizo umefikia asilimia 46. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.